Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imesimamisha kupigwa mnada kwa ardhi ya chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Nakuru iliyokuwa imechukuliwa kama ufadhili na benki ya ECObank kwenye deni la shilingi milioni 40 la kampuni ya mafuta ya Hashi. Hii inatokana na amri iliyowasilishwa na mahakama kuu ya Nakuru hii leo. Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ardhi hiyo iliyo mkabala na kituo cha mafuta cha Lake Oil kwenye barabara ya Nakuru kwenda Eldoret ni moja kati ya shamba lenye ekari 165 la chuo cha mafunzo ya kilimo hapa Nakuru iliyopangiwa kupigwa mnada Ijumaa hii na kampuni ya dalali. Tangazo hili likiwekwa magazetini wiki iliyopita liliishia na maafisa wa EACC kufika hapa na kuwaonya wananchi dhidi ya kushiriki kwenye shughuli ya kupigwa mnada kwa shamba hili la ekari moja.
The Commission cautions members of public planning to participate in the planned auction that they risk being conned, since no person can claim ownership and sell public land. Therefore, any person purchasing the land risks losing it to the government when the ongoing investigations and court processes are finally completed.
Katika agizo hilo la mahakama la tarehe 22 lililotiwa saini Ijumaa hii, mahakama ilipiga breki nia ya hatua 7 kwa umma ikiwemo kuuzwa, kushikilia, kuzawadi, kulipiga mnada, kuhamisha umiliki, kulipeana ama kujihusisha na shamba kwa njia yoyote. Ardhi husika zikiwa nambari IR 140278 na IR 140277. Ardhi ya chuo cha mafunzo cha kilimo cha ATC inasemekana kunyakuliwa na watu zaidi ya 50 huku ekari moja ikiwa na dhamana ya shilingi milioni 80. Jaji Charles Kariuki amesimamisha shughuli za kupigwa mnada kwa ardhi hii inayosemekana kumilikiwa na kampuni ya mafuta ya Hashi, kesi hii ikisikizwa tena tarehe 19 Septemba. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake